Vijana wanakuamini sana, nchi inakuamini sana, na wewe ndio rais wetu unayefuata. Kweli sio kweli? Kama unampenda Raila Odinga, weka mikono miwili juu hivi. Weka mikono miwili juu. Alafu nataka wote tumpigie makofi.
Pole pole, weka kitu chini. Halo, halo, vijana,
Kutoka Kenya, Diamond Platnumz amepata nafasi ya kufanya performance mbele ya mgombea wa urais Raila Odinga hapo Kenya.
tupo site, kata simu.
Tunafahamu kwamba chaguzi zinaendelea na watu wanaendelea kupiga kampeni zao kama ilivyo kawaida. Nchi mbalimbali zinafuatilia chaguzi ambazo zinaendelea hapo Kenya. So kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Diamond Platnumz kimeweza kuwapa maneno pia watu wengi sana, na of course tunaweza tukasema kwamba ni jambo kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz kuweza kupata nafasi hii ya kuweza kufanya performance mbele ya mgombea wa urais kutoka nchini Kenya. Yaani Diamond Platnumz kavuka mipaka kutoka Tanzania mpaka Kenya. Kwanza nikukumbushe tu kwamba Diamond bana alikuwa zake South Africa kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye anafahamika kama Tiffah. So inaonekana simu imeita, kaenda mpaka Kenya kutumia private jet. Video ambazo ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz akisafiri mpaka Kenya kwa kutumia private jet, na hiyo yote alikuwa ni kwenda kuonyesha support kwa mgombea wa urais Raila Odinga. Ni fursa kubwa sana, na pia hii inazidi kuonyesha kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wakubwa sana na wasanii upendwa Afrika. Ukifuatilia wasanii ambao wamekuwa wanafanya vizuri, huwezi kuacha kumzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia huwezi kuacha kuyazungumzia mafanikio yake. So ni mafanikio ambayo yamekuwa makubwa sana, ni mafanikio ambayo yanawafanya watu wengi wanatamani kuingia kwenye industry ya muziki. Lakini pia hii inazidi kumtofautisha Diamond Platnumz na wasanii wengine, kwa sababu kitendo cha mgombea wa urais wa nchi tofauti kuweza kuona kile ambacho unakifanya na kutambua kwamba wewe ni msanii ambaye unastahili kupanda jukwaa moja na yeye, ni moja kati ya heshima kubwa sana. Heshima aliyopewa Diamond Platnumz na mgombea wa urais Raila Odinga kutoka Kenya ni heshima kubwa sana. Yani ni heshima ambayo nafikiri ni historia zinazidi kuandikwa kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu unapozungumzia mafanikio hayo ndo mafanikio ambayo yanaendelea kuonekana kwa msanii huyu, na ni kitu ambacho mimi nimependa kwamba mipaka inazidi kuvukwa, yani kutoka Tanzania mpaka kwenda Kenya, na ni uchaguzi ambao unafanyika. So unaona kabisa kwamba ni kama hali ya usalama ni nzuri sana, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya mataifa mtu kutoka nchi jirani na kwenda kufanya performance kwenye uchaguzi, machafuko lazima yatokee, kwa sababu ni kama unakuwa kuna ubaguzi fulani ambao sometimes kuna baadhi ya watu wanakuwa wanaonyesha. So Diamond Platnumz, kama video ambazo unaziona hapa kupitia YouTube channel yetu ya Bongo Touch, ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwa shangwe kubwa sana na kimeweza kuwa historia pia kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama sasa anazidi kuwa tofauti na wasanii wengine, kwa sababu nimekutana na moja kati ya comment ambayo imekuwa ni ya gossip, yani nimefurahi nikacheka nikaona acha nawe nikusomee. Kuna mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kutoa comment akasema kwamba hii ndio sababu ambayo inamfanya Diamond Platnumz anakuwa tofauti na msanii kama Harmonize, kwa sababu wanajua kutumia fursa. Kuonekana kwa Diamond Platnumz kwenye kampeni za Raila Odinga ni fursa kubwa sana na ni nafasi ambayo inamfanya yeye aweze kuonekana duniani kote, kwa sababu ukiangalia uchaguzi wa Kenya ni uchaguzi ambao unafuatiliwa na watu wengi sana, na watu wengi pia wako kwenye ma TV wanaangalia nini ambacho kinaendelea huko Kenya. Tumeona baadhi ya media zimeshasafiri mpaka Kenya kwenda kufuatilia tu uchaguzi wa Kenya, kwa sababu imekuwa ni nchi ambayo ina masekeseke, yani wana kampeni ambazo ukiangalia ni fujo zisizoumiza, ni kampeni ambazo zinakuwa zinavuta ni kuvute nyingi, huyu anaongea hiki, huyu anaongea kile. Tunakumbuka pia kauli ambazo zilikuwa zinatolewa na baadhi ya wagombea. So unaweza kuona ni sehemu ambayo inamfanya Diamond Platnumz aonekane ni msanii wa tofauti zaidi, msanii mkubwa, msanii ambaye anaheshimika. Yani ni heshima kubwa sana kumtoa msanii nchi moja kumpeleka nchi nyingine na kwenda kufanya performance kwa ajili tu ya masuala ya siasa, politics. Na ni kitu kikubwa sana kwa sababu kinazidi kumuonyesha kwamba kuna Kuna tofauti sasa kati yake na wasanii wengine, lakini pia mbali na tofauti tunaona sasa sio tu ni msanii wa klabu labda wa matamasha mbalimbali, lakini pia kwenye majukwaa ambayo anahitajika anafanya kazi nzuri sana. So ni moja kati ya jambo ambalo linampa credit, na tunafahamu Diamond Platnumz amekuwa nje kidogo, nje ya Tanzania kwa muda wa kipindi kirefu, kwa sababu amekuwa na matamasha yake, amekuwa akifanya hatua zake huko Marekani, wapi, sehemu tofauti tofauti ambazo ameendelea kuongeza credit kwa hiki ambacho anakifanya, na kinazidi kumuonyesha kwamba anastahili tuzo za heshima nyingi sana ziweze kumwendea, na kiukweli huenda hata anaweza asipate tuzo labda kama za BET, za Magrammy huko, lakini heshima ambayo ameendelea kuitengeneza Tanzania na kuiheshimisha Bongo Flava, muziki ambao sometimes watu walikuwa wanauchukulia poa, lakini kwa sasa kwa sababu ni muziki ambao unawapa pesa watu wengi sana na umekuwa ni muziki ambao unawasababisha watu pia wanaishi, so ni heshima ambayo anapaswa kupewa na ni heshima ambayo anastahili kwa sasa. Inabidi aendelee kupongezwa na aendelee kuonyeshwa heshima. Wengi wanasema ajengewe sanamu na vitu kama hivyo, lakini tunafahamu kuna watu wengi sana ambao wameweka heshima katika mambo mbalimbali, lakini hili pia linaweza likasababisha jina lake likaendelea kuandikwa kwenye vitabu, siku nenda rudi, watu wakaendelea kuandika jina la Diamond Platnumz kwa kile ambacho ameendelea kukifanya kwenye tasnia yake ya muziki, lakini pia jinsi ambavyo ameendelea kupambana kuonyesha kwamba wanamuziki wa Tanzania wanaweza wakafika mbali zaidi, wanaweza wakavuka mipaka ya Tanzania na kwenda nje, kwa sababu nakumbuka zamani watu walikuwa na deal sana na East Africa, tunakuta watu wako Tanzania, Kenya, Uganda wanacheza humu, lakini tunaona saizi watu wanaenda paka Marekani wanafanya show, wanaenda Dubai wanafanya show, wanaenda Ujerumani wanafanya show, wanaenda duniani kote, wanaenda Portugal huko Maureno, unaona wanaenda wanafanya show. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo watu wanaendelea kuendelea kukua kimuziki, na hii inatokana na kile ambacho tayari ameshakiweka Diamond Platnumz. Tuliona hata kwenye masuala ya video production sometimes unaweza kuungana na mimi, watu walikuwa hawafanyi video kali, walikuwa wanaishia kufanya video na madirector labda wa Tanzania, lakini Diamond Platnumz ameweza kuwaonyesha watu kwamba kuna madirector ambao wanapatikana nje ya Tanzania kwa gharama hizo kubwa, lakini still ameonekana kufanya kazi nao, na ni kitu ambacho kimeweza kuwafanya pia watu wengi sana wakaanza kufanya kazi nje, lakini pia hata madirector wa Tanzania wakashtuka na wakaamua kuanza kufanya zaidi sasa production kubwa na kununua vifaa ambavyo vimeweza vikawasababisha wao wakafanya production ambayo wasanii sasa wanaitaka, wanataka zile quality na vitu kama hivyo. So kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz bana ameweza kupata nafasi hiyo ya kufanya performance mbele ya mgombea wa urais Raila Odinga huko Kenya, moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana, respect na heshima hii ambayo amepewa ni heshima kubwa sana, na ni heshima ambayo inabidi aendelee kupewa hata hapa Tanzania, ingawa tunafahamu kwamba kuna maneno maneno. Unajua Tanzania ni sehemu ambayo kuna gossip kubwa sana, yani udaku umekuwa mkubwa zaidi kuliko kusema ukweli na labda kumpa mtu heshima au kusema huyu anastahili kupata hiki na vitu kama vile. Wengi wamekuwa wakificha na wanashindwa kuongea ukweli kwa sababu ya udaku. So Diamond Platnumz mpaka sasa atakuwa ameendelea kuwaheshimisha wasanii kutoka record label ya WCB, na tunafahamu pia, kwa hiyo atarudi South Africa kwa ajili ya kusherekea birthday ya mtoto wake, na alienda naye pia Kenya. So ni baba bora pia. Endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.